Usijali rafiki yangu. Yaani Gibson kuna pesa amenipa kama alivyofanya mpenzi wako Akili. Kanipa milioni 3. Na hiyo milioni 3 nataka nitumie kwenye kubadilisha makaratasi. Kuna karatasi fulani natakiwa nizibadilishe.
What?
Yes.
Kuna karatasi natakiwa nibadili. Kwani umeamua kuchukua maamuzi magumu kama haya?
Listen to me, my dear. Kujua nguvu na uwezo wako ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye mafanikio.
Lina, I don't understand you.
Yeah.
Just be open.
Listen to me, my dear. Kwa sasa hivi mali za Gibson lazima nizimiliki mimi, tena kwa muda mfupi tu. And what I have to do is let's go. Naomba tuondoke. Tuondoke?
Ndo tunakwenda?
Yes, tuondoke.
Tifa, habari yako?
Nzuri.
Unafanya nini hapa?
Nacheza.
Kwa nini unachezea hapa?
Nyumbani nasikia uvivu.
Sawa, usije ukatoka nje ya upango.
Baba, pole sana. Na tena acha kuwaza. Na kingine ni mama aliyokusumbua. Na kingine tena ni rafiki yako wa kazi.
Tifa mwanangu, usijali kuhusu hilo. Muda sio mrefu hiyo yote yataisha, sawa? Cheza.
Yeah, ndio hivyo, mimi nimeelekezwa na mtu kwako.
Yeah.
Yeah, na nimeambiwa kwamba kazi ambayo naitaka mimi bila shaka wewe unaweza kuimaliza vizuri. So kwa hiyo sijui labda nikufafanulie au nikupe in short ni kitu gani ambacho kimenileta hapa.
Ya, itakuwa bora zaidi ukinifafanulia.
Okay, in short ni kwamba kuna karatasi fulani nahitaji unitengenezee and I think kutokana na kazi yako nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, wala usijali, ila kitu kitahitajika hapo ni karangamundu yake, sababu tuone vile vitu vyote ambavyo tutakavyoviandika katika ile karatasi, sawa. Juu pana vitu vingi, pako magari, manyumba, manini na mashamba. Yaani hivyo tu. Juu hiyo kazi mimi najua sana, naizoea sana, wala sio wa kwanza au wa pili au wa tatu naofanyizia hii kazi. Yaani wewe mimi na wewe tu kuelewana ni pesa ipi na ipi utanilipa, mimi nakufanyia kitu.
Wala hata kwa hilo usijali. Yaani kwa sababu mimi tayari nilikuwa sifa zako nazo, nishaambiwa yani the way unavyofanya kazi yani kwa hiyo haijawa tabu. So kinachotakiwa hapa tubadilishane WhatsApp number ili niweze kukuagizia hivyo kama itakuwa ni hiyo labda nini copy ya karangamundu yake and everything and the other thing I don't know whatever.
Okay, ndio hivyo.
Basi poa.
Ila kuna kitu tumesahau kuhusu pesa.
Kuhusu pesa yani nafikiri labda wewe ndo utaniambia unataka kiasi gani kwa sababu mimi hata si I have no idea.
Okay, yani mimi sifanyi chini chini ya milioni 2.
Milioni 2? Mbona niliambia bilioni 1.5? But it's okay, never mind.
Okay.
Usihofu, tufanye kazi tu.
Okay. Yani wala usijali kabisa, mambo yako unayofanya itakuwa ni vizuri sana mpaka wataenjoy.
Nitashukuru sana.
Mimi nitakuwa mtoto wa boss. Original.
Kusema kweli kuna jambo fulani ambalo sijaliamini. Ni kusema kwamba moyo wako kuweka siri nzito kama hii, halafu ukawa unaniona naingia ndani natoka, inaonyesha ni jinsi gani nyinyi wanawake mna mioyo migumu na mna uwezo wa kumuua mtu kabisa na mko mnamchekea. Sabrina, hivi tatizo lilikuwa ni nini?
Kaka, ujue sijakuelewa vizuri. Naomba niweke wazi maana nasikia unaingia tu kwenye mafumbo.
Sabrina, kila kitu unakijua na kila kitu unakifahamu. Unajua ni upendo gani ambao niko nao kwako hadi nikuachishe kuniita boss, uniite mimi kaka. Sabrina, mke wangu anafanya mambo ya kijinga kama haya, alafu wewe unashuhudia na ukweli wote unaujua, lakini umekaa kimya. Ulichokitafuta ni kitu gani? Uone mimi nipo barabarani naombaomba? Umeone mtoto wangu yupo barabarani anaombaomba, anakosa pakula, anakosa pakulala. Ndicho ulichokitaka Sabrina? Unajua siamini kabisa. Okay. Kila mtu kile anachokifanya anakiona kipo sawa, na unachokifanya wewe unakiona kipo sawa, basi utashuhudia maanguko yangu mimi.
Kaka, kwanza naomba samahani. Naomba unisamehe kakaangu. Kweli ukweli nimeujua kwa mke wako kuna mambo ambayo anafanya yapo tofauti na ndoa yako. Ila kakaangu nimehofia mapenzi yako, maana nimeona kweli unampenda mke wako. Ndio maana ikanibidi niwe msiri.
Sawa, ulihofia ndoa yangu kuharibika, lakini ulitarajia huku uje unione mimi niko naomba barabarani. Ulitarajia unione mimi nakosa hata pa kulala kwa sababu ya ndoa yangu. Ulihofia kubomoa ndoa ya mtu ambaye mwenyewe anatamani kuibomoa, alafu kupitia njia ya kuja kunizalilisha mimi hapa mtaani. Sabrina, nahitaji uniambie ukweli kuhusu mke wangu.
Kaka, kuna kipindi ambacho niliwahi kumuona wifi akiongea kwenye simu na akipana majina yako ya kitambulisho. Kaka, kuna mambo mengine ambayo amekuwa anafanya. Mimi sio kama mimi nakuchukia kakaangu, bali mimi nimehofia ndoa yako tu, bali nimehofia usalama wako. Huenda sikujua mengine ambayo atafanya mwanamke huyu. Kakaangu, naomba unisamehe.
Sabrina, mimi nakuelewa sana, lakini kama usijue kama mimi ni mtu kwenye maisha, kwa sababu mtu ni mtu, na siku tu moja ambayo atakuja kuiona faida yake yeye na kuja kupata kile anachokitafuta, hatakuja kujali utu wa wengine watu. Nimekuelewa, nimeshapambania kila kitu, kwa hiyo sio yeah.
Kweli
Lakini moyo wangu bado nampenda sana Lina, na sijui nifanye nini.
kaka, huyo ndo upendo wa kweli, tena ni upendo ambao unatoka katika moyo wako. Kaka, ujue nafurahi sana ninaposikia hivyo, sababu huenda ungekuwa una ule upendo tu kwenye mdomo, kwa matendo ambayo amekufanyia wifi usingerudiana naye.
Asante kwa maneno yako ya faraja. Lakini kuna jambo ambalo nataka kulifanya, kwa sababu nilimpa makaratasi feki za mali. Ya, kwa hiyo natakiwa kukaa naye na nimueleweshe kwamba plani zote alizokuwa anazifanya hazikuwa sahihi. Kitu muhimu cha kuzingatia ni sisi kulea familia yetu.
Hongera sana.
Asante sana, lakini kuwa makini ili lisije likajirudia tena. Okay.
Mr. Gibson, nahisi ya kwamba tuko hapo kwa sababu ya jambo moja tu. Ya, kuna ripoti ambazo zipo na unatakiwa kuziona wewe kama mhusika.
Ya, vizuri sana na naamini sana vijana wako.
Yeah.
Mr. Gibson, katika kazi ambayo umenipatia mimi nimeshaikamilisha,
Vizuri sana.
na kuna karatasi ambazo nimeenda kuona fake ambazo mke wako alikuwa Jaribu kutumia. Lakini kwa nini umempatia mke wako uhuru kiasi hichi?
Mr. Chris, kila jambo ambalo nilifanya nilikuwa tayari nimeshaliplan. Kuhusu hilo sijali. Kilichokuwa kinanipa wasi ni pale tu ambapo ningelikosa hizi karatasi feki ambazo walikuwa wamezianzisha. Kwa hiyo kama umezipata itakuwa vizuri zaidi.
Ndiyo, basi karatasi ndio hizi hapa.
Pecho, naomba hizi karatasi uziweke hadi mwisho wa plani.
Okay, wewe usijali.
Mzee, kazi yako bado inaendelea fresh. Ila kinachonishangaza kuhusu mke wako. Mke wako anaonekana anapokwenda mkazi zake ana ulinzi mkubwa sana. Na kwa hilo usiwe na shaka. Ina picha fulani kwenye kompyuta. Akionekana iko na kabidhi mtu fulani pesa. Sijui kama unanipata.
Sio jamaa mmoja hivi mnene mweusi hivi ana midevu.
Aha, ndio huyo huyo boss.
Huyo anaitwa Jackson. Nilifuatilia plani zake. Kuhusu hiyo wala usihofu, lakini hakikisha picha zote umezipata.
Okay, bila shaka nitahakikisha kazi inakuwa sawa.
Boss, inabidi tuhakikishe hizo namba za kitambulisho kama sijaenda popote.
Kuhusu hizo namba za kitambulisho sijali. Baada ya mimi kugundua kwamba kuna vitu navyovifanya kutokana na karatasi za mali, nilikamata feki. Ndio nikaweka vitambulisho vyangu vyote nikawa nimevificha. Lakini nafurahia kazi zenu. Basi naombeni sana kabla siku hiyo haijafika, hakikisheni kila kitu kimekamilika. Sawa? Kuhusu malipo yenu wala msijali. Lakini kwa kazi nzuri ambayo mlioifanya, sitopendelea mwende hivi hivi. Acha mimi nivae, twende dini. Wow. Mambo atakuwa poa sana mzee. Yeah.
Na baby, nimekuja kwa kitu kimoja nataka tuongee, na kuhusikana na biashara yako namna unafanya. Na ninapoona biashara yako naona sana unaelekea sana na marafiki zako.
Babe, biashara yangu na marafiki zangu vinahusiana wapi na wapi babe? 'Cause I know mimi ninafanya kazi na muda wa marafiki upo. Hmm? Sasa usikae kwa kujifikiria kuwa mimi nikiwa na marafiki zangu nitaharibu pesa au nitafanya nini. Hapana. Mimi ninajifahamu baby. Ninajua nini ninafanya na nini siwezi nikafanya.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini napotazama mwendo wako kabisa yani unapelekea pabaya.
Babe, usiwe na hofu kuhusu biashara yangu. Mimi ninajua nini ninafanya na nini siwezi nikafanya. Niko hapa ninafanya kazi kwa bidii baby, ili nione kama kesho kesho kutwa tunaweza tukafika sehemu. Just naomba uniamini. Usiwe na mashaka na mimi. Baby, naomba uniamini. Sintokuangusha.
Kweli nakuamini, lakini kwa mtazamo wangu mimi siuoni kabisa.
Babe, usichanganye utu wangu na mtazamo wangu. Utu wangu ni mimi na mtazamo wangu unadependi na wewe.
Yeah, okay, mimi nimekuelewa. Acha basi niondoke.
Lina, kwa nini muda wote unakuwa unakosa amani ndani ya nyumba? Ni kweli kila mtu anaweza kukosa amani kwa sababu ya kukosa kile anachokihitaji. Sawa. Kuna jambo moja ambalo nataka kulifanya kwako, ni kuweza kuridhisha moyo wako. Upendo wangu kwako sio wa maneno tu. Mimi nakupenda.
Na sipendi haswa nije kukuona wewe unakosa amani kwa sababu ya mambo madogo, mambo ambayo nayapambania juu yako. Lakini yote ilikuwa ni kwa faida yako na mtoto wako. Leo naweza nikawa, kesho nisiwe, nikafariki. Lakini Lina utaendelea kumlea Tifa hadi mwisho. Na ndio sababu ya leo mimi kupambana. Lina, lakini nimekaa na kufikiria. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza karisi mali zangu. Na hakuna hata mtu mmoja katika familia yangu ambaye anaweza kasimamia mali zangu. Kuanza kwako, kwa mtoto wangu, niliona ndio watu pekee muhimu ambao wanaweza karisi mali yangu. Na ndio kwa maana nimeamua kufanya maamuzi magumu kipindi cha uhai wangu. Take this.
Kwa nini unafanya hivyo mume wangu? Kwa nini unachukua maamuzi magumu kama haya?
Lina, usijali. Ikiwa wewe ni mke wangu na ukilinda hizo karatasi, sioni kama kuna ubaya wowote. Kikubwa, zingatia sana ulinzi wake, kwa sababu hayo ni maisha ya Tifa na maisha yangu umeyachukua mikononi mwako. Na kuhusu mengine usijali. Mimi niko chumbani.
Mr. Gibson, unaweza ukanieleza hadi saa hizi mambo yanaendeleaje?
Pecho, nilichukua maamuzi magumu sana. Na katika maamuzi hayo najua kabisa yatakuja kuonyesha ni kitu gani ambacho kiko ndani ya moyo wa mwanamke. Na nilichukua maamuzi ya kuweza kumpatia kila karatasi ya mali zangu, na nilimwambia kwamba namrithisha yeye, kwa sababu nilijua baada ya kupata ule urithi kuna tabia fulani ambayo atakuja nayo ndani ya nyumba na itakuwa geni sana kwangu, na hapo nitakuja kumtambua.
Mr. Gibson, unajua mpaka saa hizi mimi nashindwa kuelewa. Wewe uliamua kufanya maamuzi kama yale. Hivi ulifikiria kweli kabla ya kutenda? No. Sikiliza, yule ni mwanamke na tabia zake unazifahamu na mchezo wake wote ambao anaofanya wewe unaufahamu, lakini nashangaa maamuzi yako kama vile maamuzi ya kitoto kitoto, maamuzi ya kijinga.
Pecho, 40 za mwizi zikienea ni sawasawa na siku ya ndege kufa huona miti yote kabisa uteleza. Ndio kwa maana nakwambia hivi, yule mwanamke tayari ameshafika ukingoni. Niamini mimi, ninachokifanya nina akili timamu, lakini hajui kwa sababu akili zake anafikiria sana fikra za karibu na kuamini ya kwamba ataweza kufanikisha mambo yake. Kwa hiyo siogopi.
Oh. Okay. Ina maana ndo lengo kubwa lako wewe ili kumpatia yale makaratasi.
Of course.
Sawa, nimekuelewa. Na acha iwe hivyo sawa sawa na vile jinsi ulivyokusudia. Na imani ya kwamba mengine nitayafahamu baadaye.
Pecho, unajua kitu ambacho tunakifanya kwa sababu ya kufunza jamii fulani na kuonyesha kwamba ikiwa utamuoa mwanamke alafu ukawa na tamaa ya pesa, mwisho wa siku upendo wake unakuwa ni bure. Basi kubwa ni kwamba naomba uandae wale vijana na siku ya kesho tukutane nyumbani. Ni kutokana kwamba hii issue inatakiwa kabisa iweze kukamilika fast. Kwa hiyo natakiwa uwe makini sana kwa sababu unajua tayari nimeshatoa hizo karatasi.
Ya, nimekusoma vizuri, pia nimekuelewa. Kitu kimoja, Mr. Gibson. Unajua mwanzo nilikuwa nimeshindwa kuelewa, lakini kwa sasa nimepata tambuzi zaidi. Basi acha iwe hivyo.
Okay. Asante sana. Alafu nakuamini wewe pamoja na waandishi na wapiga picha.
Kwa hilo na imani ya kwamba utakuwa tayari.
Asante sana. Basi acha mimi niondoke.
Poa, na mimi bado nasoma soma vitabu hapo.
Hadi. Oh, mzima. Yeah, huwezi kuamini shoga yangu. You know what? Let me show you something. You know what is this? Acha tu ndugu yangu. Yaani vyote. Tada!
Lina.
What?
Hivi unaweza kuniambia Gibson ni punguano kukulisisha wewe? Hey. Rafiki yangu, hapa kuna kamchezo kanakochezeka. Itakubidi uwe makini.
Kama ni mchezo, si tulianza kucheza toka zamani. Kwa hiyo I don't care. Kilichobaki hapa mimi kwenda kuonana na Jackson. Na ninachokiamini kama ni urisi kishanihusisha. Kwa hiyo bye.
Mr. Frank, kwanza nashukuru sana. Sikupenda niweze kuongelea na wewe nyumbani kwangu, na ndio maana nimekuleta huku. Kubwa zaidi ni kukushukuru kwa kazi ambayo umenifanyia. Ni kazi nzuri sana. Unajua mke wangu nilikuwa najua mpango wake wote, na baada ya kugundua hilo niliona ni vema sana nikikutumia wewe. Najua ilikuwa ngumu sana kwako Frank. Sasa hivi nimefika mwisho. Baada ya mimi kumkabidhi zile karatasi, kinachobaki sasa ni kuweza kukatisha tamaa zake na kumuonesha ya kwamba kuwa na mwanaume sio kupata utajiri, lakini kuwa na mwanaume ni kupata furaha ya moyo.
Sawa Gibson, nimekuelewa. Kwa sababu sikukuwa na jinsi ya kukusaidia, lazima nifanikishe ambayo umeniambia. Kwa sababu wanawake wa hizi masiku no confiance. Kwa sababu sijui, lakini ni lazima tufanye hiyo jambo.
Frank, asante sana. Siwezi nikakulipa kwa sababu hiyo ni upendo ambao umenionyesha. Lakini mimi nina imani bado tutasaidizana mambo mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo acha nikamalizane na issue ya mke wangu, alafu mambo mengine na imani yataenda vizuri. Kwa hiyo Frank, inatakiwa tutuweke umakini katika kazi zetu, na siku zote tuamini ya kwamba kama leo tunapambana ni kwa sababu tuje tulee familia zetu vizuri, tuishi kwenye maisha mazuri, na tuamini ya kwamba changamoto ni sehemu ya maisha na hatuwezi tukaikwepa, lakini lazima tutumie akili kwa kuweza kuitatua. Basi acha mimi niondoke.
Sasa nashukuru sana Gibson.
Asante sana rafiki yangu.
Sasa.
Karibu boss.
Asante.
Poa. Mzima.
Unajua nini?
Yeah.
Yaani kuna kitu nakuja kukwambia. Ile issue naomba tuachane nayo tu.
Yeah, mbona sikuelewi?
Jackson, naomba unielewe. Yaani sidhani kama zile karatasi za fake zitanisaidia chochote. Sababu sasa hivi ni karatasi original bado tayari ninazo. Mume wangu kishanipa zote. So kilichonileta hapa
Ila bosi, si unajua kuna karatasi zilizokuwa tunazitengeneza, si unajua zimepotea. Je, hata kazi hizo kota akizipeleka serikalini itakuwaje?
yaani hata kuhusu hilo wala usijali.
Really?
Yes. Kwa sababu original tayari mimi ninazo. So haina haja ya kuhofu wala nini. Yaani kila kitu iko kwenye mstari. Usijali.
Okay, asante bosi.
Yeah. Haya, asante na. Have a good day.
Nawe pia.
Haya.
Pecho, unajua toka jana nakupigia simu alafu sikupati.
Yeah, sorry. Nimekuwa busy sana na kazi yani. Mpaka nikawa nimesahau nikazima simu.
Nilipofika nyumbani nimechoka kama
Sasa sikia. Okay, issue iko hivi. Inatakiwa kesho kabisa kusanya waandishi na mpiga picha, alafu wakuje na uthibitisho tosha.
Mimi nakusikia bro, lakini sijui unapendelea muda gani. Bi maana na imani ya kwamba wao wapo tayari kwa muda na wakati wote ule. Ni pesa tu na wanakamilisha kazi yao.
Ya, unajua pesa yao sio shida, lakini kikubwa ni kwamba kila karatasi zote ambazo walizozipata na picha ambazo walizipata lazima niwe nazo, kwa sababu kesho pande ya saa 9 nitakuwa nimekamilisha hiyo issue.
Okay, usijali kwa hilo. Niachie hiyo kazi na imani ya kwamba kesho saa 9 kila kitu kitakuwa kimekamilika.
Nakuamini sana Petro, na naamini sana utakuja kuniangusha.
Wala usijali, niko upande wako.
Asante sana.
Karibu tena.
Jojo, moja, nashukuru sana kunipa muda. Na jambo kubwa ambalo limenileta hapa, najua ni mwanamke ambaye ni shujaa sana, na katika njia yako ya ushujaa uliweza kumwelekeza Lina vizuri sana, lakini kuna kitu kimoja ambacho umekisahau. Mimi ni mwanaume na yule ni mke wangu. Kila kitu anachokifanya namfuatilia kwa kina, na ndiyo kwa maana niliamua kwanza kumpa hitaji la moyo wake, kwa sababu niliona mwisho wa siku kutokana na hitaji lake anaweza kuja kumwaga damu. Sijapenda hivyo. Lina ni mwanamke mzuri sana, na kila njia yote ambayo Lina anaipitia mimi nakuwa najua, na ndio kwa maana siku ya leo nimeamua kumkabidhi kila kitu.
Lakini Shem, unajua kwa sijakuelewa. Kwa sababu mpaka sasa najua mrithi wa mali ni yeye Lina.
Jojo, najua lazima useme hivyo, kwa sababu siku zote kilio huanza mfiwa, alafu jirani anakuja baadaye. Ni kusema ya kwamba baada mimi kumrithisha Lina, nilijua tu atakuja kwako, na baada ya hapo utakuwa na taarifa zote. Ninachokifanya na ninachokiamua kama mwanaume, mali zangu zote ambazo nazitafuta kwa akili yangu nilijua natafutia mke wangu na watoto wangu, lakini tofauti na fikra za Lina. Ndio kwa maana niliamua kumrithisha Lina mali zangu, na kikubwa kilichonileta ni kujulisha kwamba maamuzi yangu ni kesho. Kwa hiyo nilipanga hivyo, kwa hiyo maamuzi yangu yatatoka kesho, na hapo ndipo nitakukabidhi kila kitu. Na imani kwamba moyo wako utakuja kufurahi sana. Acha nikutakie mchana mwema.
Yes, Arudi. Mume wako anatoka hapa sasa hivi. Yaani mimi nakwambia habari yenyewe yuko. Eti kesho anakurithisha mali zote. Unasema? Ah, kama unafahamu ni vizuri. Okay.
Jamani Krista, mbona uko umepotea siku hizi?
Siku hizi nishaanza kazi.
Jamani, hata kama ni kazi ndio umepotea kabisa. Yaani sijui mwaka, sijui miaka miwili.
Ndio hivyo mambo ya kazi, si unajua tena.
Habari yenu?
Salama.
Lina. Samahani. Kuna issue fulani ambayo nitamani tuongee sasa hivi kwa sababu nataka nielekee kazini.
Hivi, huoni kama nina mgeni hapa? Usingesubiria mgeni aondoke ndio ukaniuliza maswali yako?
Okay, samahani Lina. Sijakuuliza kwa ubaya. Nahitaji tuongee kwa sababu nataka kuelekea kazini.
Yaani, hivi unajua siku hizi wewe nimekuchoka wewe mwanaume. Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Ha? Yaani nimekuvumilia, nimekuvumilia, nimechoka. Nimechoka Gibson, nimekuchoka.
Lina.
Nini?
Acha
Kuongea hivyo, hujui kama ni mume wako huyu?
Ah, mwanaume, yani siku hizi kesha nipanda kichwani siku hizi, yani hata kunichukulia sijui kama kitu gani.
Hapana Lina, ni mume wako.
Yani mimi siwe karabosi wake bwana. I'm not your slave. Kwanza tena kwa taarifa yako, from now on. Ingia ndani, go pack your things and get out.
Hapana Lina, Lina hapana, ni mume wako.
No, naomba uniache. Just get out of my house. Hii ni nyumba yangu kwa sasa hivi. I think you know that. Kama ungekuwa ni mwanaume kweli, ungeweza kumiliki karatasi mwenyewe, lakini ulinipa mimi kwa sababu ulijua mimi ni mwanaume.
Lina, mheshimu, huyu ni mume wako Lina.
So you better get out. Nimesema na wewe niache. Mind your own business.
Lina ni mume wako.
Na kama huwezi kukaa hapa, naomba na wewe pia ondoka.
Upo sahihi. Nitatoka ndani ya nyumba yako. Kwa sababu kabla sijakupa makaratasi nilikueleza jambo moja. Wewe saizi ni mlinzi wa familia, ikiwa mimi pamoja na Tifa. Na kama umeona mimi sistahili kuishi ndani ya nyumba hii, ni vizuri sana. Lakini tambua, jasho ya mwanaume ni ngumu sana. Okay. Ngoja nikufanyie surprise kabla sijatoka ndani ya nyumba yako. Na nafurahia sana kwa sababu rafiki yako yuko hapa na atayashuhudia. Pecho. Karibu.
Asante.
Lina, kama ulivyopenda mbele ya rafiki yako ashuhudie pia zawadi yako. Na zawadi yako nzuri sana. Lina, plani zote ulizokuwa unazipanga nilizifuatilia kwa kina, mwanzo hadi mwisho. Umenionyesha picha nzuri sana kwamba wewe ni mlinzi mzuri sana wa mali, lakini nilikufanyia mchezo mkubwa sana. Hizi hapa ni document ambazo ulianza kuzifanyisha pamoja na Jackson ambaye nisiyemjua, lakini document ninazo ambazo ni fake. Isitoshe, karatasi zangu za mali zote original zipo ndani chumbani kwa Tifa. Kwa hiyo ningeomba hayo maneno yako ambayo uliniambia ya kwamba get out, basi wewe get out.
Baby. Serious.
I'm serious.
Sorry, babe. I'm sorry. Samehe mume wangu. Sikuwa najua nilitendalo. Nakuomba unisamehe mume wangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Nisamehe babe.
Mr. Gibson, usiendelee kuruhusu machozi ya mke wako kumwagika mbele yako na mbele yetu. Na imani na matumaini ya kwamba tayari umeshakamilisha kile ambacho ulikuwa ukikifuatilia kwa muda wote ambao ulikuwa ukiishi na mke wako. Basi vile kadiri ulivyotuahidi, naomba pia hilo ulimalize kama vile ulivyoanza pia yote uliyokuwa ukiyafuatilia. Naomba ufanye hivyo.
Tambua kuwa ibilisi na mwanadamu. Haya ambayo dada yangu amefaa, labda ni shetani kampitia. Ningeomba umsamehe.
Samehe mume wangu. Samehe na kusihi mume wangu. Niko chini ya miguu yako mume wangu.
Okay. Pecho, nashukuru sana kwa kuweza kunionyesha support yako kwa muda wote. Ulikuwa pamoja na mimi. Na hakuna jambo ambalo unaweza ukanishauri mimi nikashindwa kulifanya. Krista, usijali shemu. Hii ya dada yako ni changamoto tu kwenye maisha. Lakini hii lazima ujifunze na wewe kama mdogo wake. Lina, naomba usimame. Pecho, naomba uandae zile kadi za sherehe.
Naam.
Nashukuru kucheka.
Sorry.
Ona basi, basi.
Basi. Oh.
Akuue.
Shoot, unakufa tena Mr.
Kitu ambacho mimi nakitaka ukifanye, Lina. Hivi unajua kwamba hivi unadhani nani Gibson ni kichaa kwenye akili yake, au unaweza kusema unadhani ni punguani hadi ya kupatia hizo karatasi za urithi? Hapo nadhani kuna mchezo. Gibson anakuchezea. Yeye kama mchezo gani? Sisi tunaanza kucheza mchezo kabla hata wenyewe hawajaanza kucheza mchezo. Si hivyo? Tunatafuta maneno yenyewe, mtazamaji akimuona, akikuona, aseme hao wadada wanajua kuact.
Nasikia pressure.
Mimi niko naomba kwa nini walisema tutengeneze nyingine movie mpya? Sikusema. Kwa nini wanatuomba tufanye movie mpya? Kwa sababu walishaona tayari vita baridi inakuja hii. Tuijie sasa.
Okay, po. Action sema.
Pia acha kuanza nao.
Baba, pole sana.
Niangalie mimi, acha kuangalia hapo, niangalie.
Anza mwanzo action.
Baba, pole sana. Na tena acha kuwaza. Aliyekusumbua ni mama. Na tena ni rafiki yako wa kazi.
Action.
Karibu sana Mr. Gibson.
Tuache kucheka, tunacheza.
Are you ready?
Action.
Sinjo. Hawezi taka kuongea ukashindwa kuongea.
Action.
Shem, tambua kuwa ibilisi na mwanadamu.
Endelea, endelea, endelea.
Ibilisi na mwanadamu. Haya ambayo dadangu amefanya labda
Action, endelea.
Tambua kuwa ibilisi na mwanadamu. Haya ambayo dadangu amefanya, labda ni shetani kampitia. Ningeomba umsamehe. Msamehe Shemu. Msamehe dada yangu.
Samehe.
Nashukuru kucheka.
Ona basi, basi.
Unaenda hivi, unaenda hivi. Anakuita Lina, unaganda hivi. Unatoa unamwambia nini? Nini unataka kukwambia? Anakuita tena mara pili, Lina. Hivi unajua Gibson ni punguani kusema hadi kupatia hizo karatasi za urithi. Ndio hiyo linakwenda.
Action.
Aya.
Lina, hivi unaweza kuniambia kwa Dick
Mm-mm.